Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukifanya hivyo utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Kuwa makini hapa kidogo. Njia pekee nzuri ambayo tunatambua ya kuingia Statehouse ni kutumia ile gate. Namaanisha nini ninaposema njia pekee ya kuingia Statehouse ni kutumia gate? Hapa watu wanapiga kura, hakuna kuiba, hakuna kona kona nyingi. Anaitangaza anatangaza, kama kutakuwa na issue tuingie Supreme Court. Kama itatokea tatizo turudie, or aliyetangazwa aendelee kuongoza taifa, sio? Lakini hii njia ambayo naizungumzia ya kuingia kupitia gate au lango kuu la Statehouse, Kenya Kwanza wanaamini sio lazima. Elewa kwamba nimezungumzia kupiga kura bila kona kona nyingi. But again, Kenya Kwanza wanaweza wakatoboa kutumia lango kuu or kuna namna nyingine? Hawawezi. Kwa sababu gani? Hawana kura za kutosha. Numbers hawana. Nataka unielewe vizuri, numbers hawana. So watafanyaje? Na hawawezi wakakubali kushindwa, na ndio maana wanakuambia watafanya chochote ambacho wanaweza wakafanya ili waingie Statehouse. Umefikiria kitu kweli? Nazungumzia fence. Ninapozungumzia fence ambayo pia inaweza ikakufanya uingie Statehouse, nazungumzia hizo njia chafu. Sasa hapo ndo kuna kununua kura, kuna kujiongeza, kuna kufanya hivyo vituko vyote ambavyo vinaweza vikafanyika ili mtu aingie Statehouse. Sasa mimi kitu ambacho kinanipa wasiwasi ni kwamba ukiangalia DCP, angalia Wiper, angalia kina nani, wote wanategemea lango kuu hapa. Nazungumzia upinzani kwa ujumla, wanazungumzia lango kuu. Usisahau lango kuu ni pale ambapo watu wanajitokeza, wanapiga kura, wanategemea kupiga kura tu, yaani hawana janja janja zingine, sijui Camargo, sijui ABC, sijui nini, hawana hizo ujanja. Ni watu wapige kura tuingie Statehouse, ndo njia hiyo, gate, lango kuu la Statehouse, hiyo ndo nazungumzia. Lakini kwa sababu hawa wanajua hii tukiziba hakuna sehemu nyingine wanaweza wakaingia, wao wanaamini watafanya chochote, hata kama ni kuingia through fence wataingia. Ndio maana Oscar Sudi atakwambia kwamba watashindwa wakifanya kitu gani. Wao wanajua vizuri kabisa kwamba hawatoki Statehouse, na hata wakitoka kurudi lazima warudi, na sio lazima iwe kupitia gate, sio lazima kupitia kura za watu, but watafanya mambo yao ili waingie, hata kama ni kupitia fence, kwa sababu wanajua wale wengine hawawezi wakapitia fence. Walinzi wa Statehouse, wewe kwa makini kidogo, walinzi wa Statehouse sio wale ambao mnafikiria, ni hawa IEBC. Hawa ndio wanakufungulia ama wanakufungia. Tayari wanayo kwa mfuko. Kama unakataa niambie hapa, Double J unadanganya. IEBC Ruto anayo, ako nayo, hakuna option nyingine. Si eti kwamba hana ama, yani ako nayo, is either ako nayo ama ako nayo, hakuna shortcut. Tuseme labda Supreme Court kwa sababu hatujaona mabadiliko yoyote. So niambie akina Rigathi Gachagua atapitia wapi? Anyway, okay. Ushai kujiuliza ni kwa nini Rigathi Gachagua alisema kwamba nyie IEBC mkichezea hiyo uchaguzi wa mwaka 2027, kitu ambacho mliona mwaka 2020, I mean mwaka 2007 ilikuwa ni party tu ya Christmas, sherehe fulani. Alimaanisha kwamba hiyo ilikuwa ndogo, ya mwaka 2027 itakuwa kubwa. Kwa nini? Wakenya wako hapa na wanajua kitu ambacho wanataka na hawamtaki William Samoei Ruto, labda mtu mwingine tofauti, lakini sio William Samoei Ruto. Kwa hiyo na hasira ambayo ipo mtaani na inaonekana, mkijaribu kucheza na uchaguzi wa mwaka 2027, shauri yenu.
Akapigiwa kelele na watu wakaona kama jamaa alikuwa chizi fulani, labda ameelewa, amevuta mabangi zake. Oi, Rigathi anajua anachokizungumzia. Rigathi anajua kinachoendelea na kitu ambacho kinaweza kikatokea, na anajua ana deal na kina nani, si amekuwa nao. Wewe unadhani alikuwa anaongea hivyo kwa sababu gani? Kuna mipango za kuiba kura mwaka 2027, ndio maana alikuwa anaongea hivyo, na ndio maana nakwambia wakijaribu itakuwa ni noma. Watu inabidi muamke, angalieni vitu kwa jicho la tatu bwana. Hapa Double Updates, angalieni vitu vizuri sana. Yani msije mkawa watu wa kawaida kawaida tu. Mkiona hivi mnaona kama jamaa amechizi chizi, jamaa ana promote vita. Haja promote vita, anajua anachokisema. Na ndio maana mimi nakwambia si 2027 watu wataacha hiyo status, watu watoke nje, watu waende kutafuta namna ambavyo wanaweza wakarudi ndani. Na si nimekwambia kupitia ile gate hawawezi wakafuata Kenya Kwanza, kwa sababu ile gate ni ya kura tu fresh, wamepigiwa, wametangazwa, wameingia fresh, hakuna kona kona nyingi. Alafu nikakwambia kuna fence, sasa ndo kuna kuiba, kuna kuongeza, kuna kufanya nini. Sasa na wanajua wale wengine wanategemea hiyo gate na wana uwezo wa kuingia hiyo gate. Kwa hiyo gate hiyo wakiiziba inamaanisha ni fence imebaki, na wale hawafikirii kuiba ama kufanya nini kuingia na hii fence. Watu eleweni kitu ambacho najaribu kusema. So Rigathi Gachagua anapokuambia kwamba ndugu yangu, hawa watu wasipochunga hiyo 2027 inaweza ikawa ni noma. Muelewe kwamba hawa watu wanaweza kufanya chochote. Ukimaliza kujiuliza kwa nini Rigathi mwenyewe anasema hiyo 2027 inaweza ikawa au 2007 inaweza ikawa ilikuwa ni Christmas party, wangojee 2027 iwapo watafanya ujinga. Kuja kwa Oscar Sudi, kuja hapo kwa Oscar Sudi. Sudi si anasema watafungwa permanent, watafungwa. Wewe unadhani watafungwa permanent kwa sababu gani? Watakuwa wamejaribu kufanya hivi, watakuwa wamejaribu kufanya hivi, alafu tayari washafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Msikilize hapa jamaa aliongea tena kilugha na akamalizia kwa kusema kwamba tutakuwa tunafanya nini. Msikilize.
Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashindana na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka, wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika na hii. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, sijui nini. Kama hiyo mimi uliwendia Ruto. Akot ngoma nyikurainik kinyiti. Sababu moja okas. So metebi chitab kanyu akile Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwo akinye. Kwani olenen kilya kurget? Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachonga amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama wewe ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi. Mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu, alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine alikuwa na makanga, mwingine hapo alikuwa anafanya nini. So tafuteni watu ya kutisha. Watu ya kutisha hawako saa hii area. Mungoje hapo mbele ndio mpate watu ya kutisha. Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda. Na msikie vizuri. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu?
Ni vitu vya kuona, mtazamaji wangu, sio hata vitu vya kusimuliwa au mtu aanze kukuelezea kwamba inatakiwa kuwa hivi, inatakiwa kuwa hivi, inatakiwa kuwa hivi. Hapana. Ni vitu wewe mwenyewe unakaa hivi unaona kabisa huyu mbona anaongea hivi? Kwani ni nini wanaweza wakafanya hivi? Ndo nimekwambia haijalishi watu watapiga kura kiasi gani au hata kama milioni 20, wao wenyewe washajua. Unaona hizi hesabu za watu wengi watajitokeza wapige kura wamfukuze, hizo wanazo hizo hesabu, na kwanza hata wanaziangalia hapa, wanaona wakipiga hapa tunapiga hapa, wakiingia na hapa tunaingia na huku tu. So ndo maana nakwambia Wakenya inabidi tuwe makini sana. Nataka ujiulize wewe kama mwananchi, angalia sasa hivi we are not even focusing on developments again, apart from developments ambazo pia ni vitu ambavyo hata havisaidii mwananchi wa kawaida. Hizi sijui housing hizi nini, mnaona hizi dramas, mnaona hizi scripts each and every day zinachorwa, mnaona namna ambavyo sijui kina mama wengine wanapangwa, alafu inakuwa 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 inakuwa, alafu vitu vinafunikwa funikwa tu, yani hujui kama mtu wa Mukuru aliingia kwa affordable housing, mtu wa Kibera kama aliingia, sio anataka kumaliza Kibera. Ni stories ambazo hazieleweki eleweki, hela za affordable zinaenda wapi? Ni hiyo ndo develop, in fact hiyo ndo main project ya William Samoei Ruto, na I think hiyo ndo main project ya serikali ya Kenya Kwanza hiyo. Lakini unaona ikifanya kazi, haifanyi kazi vizuri. Now achana na hiyo, kwa sababu washagundua watu washaelewa kwamba hii hata haisaidii vile. Jiulize kwa nini wasifocus kwa vitu vingine na wanaanza sasa kufocus kwa empowerment programs or projects ama sio ndo nini hizo. Jiulize kwa nini. Wewe unadhani Ndindi Nyoro nilimsikiliza juzi akisema, yani unakuta weekend moja UDA ama Kenya Kwanza ama kina Kindiki na Ruto wanatumia over 10 million constituency moja, 10 million constituency moja. Huo unadhani wanafanya nini hawa watu? Unadhani ni wajinga eh? So wanajua hela ina nguvu. Nilikwambia ndio uongozi unahitaji vitu vitatu: watu, pesa na bunduki. Tayari wana pesa, wana bunduki, ni watu hawana. Sasa hii pesa ndio inaweza ikaleta watu. So what they do, wanakuwa na hiyo pesa, and hiyo pesa ndo wanapewa watu. Sasa hii pesa lazima yani lazima ubenefit directly. Yani unaona nikiwa na event kwa hiyo ofisi sasa hivi na nina 10,000 na nimekuita kila mtu, nimemuita hapa watu kama watano hivi, nafanya kampeni zangu na kila mtu nampa. Unajua ina stick kwenye kichwa kwamba yule jamaa alinipea 1,000. Umenielewa? Kwa hiyo yani hakuna heckling, hakuna nini. So number one, utaona ni kama wanapendwa kwa sababu pale kuna kushangiliwa, kuna nini. Hizo ni tactics tu za kukuonyesha kwamba bado tupo. So watu nao ni rahisi kununua. So the more wanaendelea kutumia pesa, the more wanaendelea kuconvince watu kwamba we are the best. Wale hawatoagi pesa, hawa wanatoaga pesa. Na umaskini namna ulivyotupiga, nani anakataa pesa? Hakuna. Ushai kujiuliza kwa nini Rigathi anasemaga kuleni pesa, lakini kwa sababu anajua wale wanakujaga na pesa. But ni watu wangapi wanamuelewa Rigathi anaposema kuleni pesa lakini msiwape kura? Wangapi? Sawa, wanachukua pesa. Pesa ni tamu, tena mtu asikudanganye, pesa ni tamu. Lakini ni nini inakuonyesha kwamba huyo the same same person ambao unasema kule pesa, nini inakuonyesha kwamba wakati wa kura akiambiwa piga kura nikupe 5,000 atakataa? Nini na nipe proof kwamba atakataa 5,000? Atapiga tu, atapiga. Haki ya Mungu atapiga. 5,000 unamkuta piga, atapiga. Mimi nakwambia hapa tuna safari ndefu sana, watu tu hawaelewi. So wanatumia hiyo pesa. Na nimeona wangapi wanafuatilia Caleb Amisi. Caleb ameongea point ambayo mimi imenishtua sana. Imenishtua kweli? Haijanishtua, nilitarajia. Anyway, Honorable Caleb Amisi MP anasema, why should the Kenyan government start printing money? Anauliza swali. To use for two-term campaign. Just fix the obvious fiscal policies and the economy shall be fine. Kenya is a stable sub-regional economy. Don't push our country to a failed state where citizens will be walking with 100,000 denomination notes that cannot buy even a matchstick. How did we get here as a country? And why are Kenyans not bothered that their country is being destroyed by a few people?
Democracy and gullibility should never have been our social political fabric. Kenya needs a renaissance. Kwani unadhani hizo pesa ambazo wana print na wanagawa watu ni za nini? Hizo ndo shortcuts, hizo ndo zile za kuingia kwa fence. Wanajua kupitia kura straight tu, kazi tu, watu watuelewe, waone kabisa tumefanya kazi. Hiyo wameona hiyo haiwezekani hiyo. Na ndio maana wanaona hapa the only way ni tutumie janja janja zetu turudi State House. Sio lazima kupitia gate, hizo kura straight ambazo watu wanazungumzia. Hizo kura straight, watu wanaamka asubuhi wanapiga kura, hiyo inatangazwa hiyo, hiyo hakuna hiyo. Hiyo ipo ndio, sikatai, lakini sio hiyo ndo wanategemea kuingia. Na ndio maana umesikia wakifanya nini? Wakifanya nini ndugu yangu? Wakifanya nini? Oscar Sudi anasema vizuri, hao watu wakitoboa tutalala ndani sana. Tutalala ndani sana, na kwanza Rigathi Gachagua atakuwa part ya hiyo serikali. Akina Oscar Sudi wanaweza kupitia muda mgumu sana. Ai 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 ai. Na namna ambavyo vitu vimeharibika haribika hapa, vitu vimeibiwa ibiwa. Akina Oscar Sudi wanaweza kuona muda mrefu sana.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, hatuwezi shindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwanza mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kishara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tujipange.
Mpaka hapo si umeamini kwamba hawa watu hawana mipango ya kufuata njia ambayo inatakikana? Si kuna proofs za kutosha? Eh? Si kuna proofs za kutosha kwamba wana uwezo wa kufuata popote, yaani wao bora wameingia ndani. Si kuna uwezekano? Wacha hiyo. Nataka nimalize hii video kwa kusema hivi. Ushii kukaa chini tu ukajiuliza vizuri kwa nini ODM ilijiunga na Ruto? Tena kwenye time kama hiyo unaona kabisa Gen Z kina nani wote wamejitokeza and they are like Ruto must go, Ruto must go. Eh? Ushii kujiuliza ama unadhani ni kujiunga tu watu wanajiunga? Ama unadhani hawapendi wa Kikuyu? Nimeona hizi tu mambo eti sijui Wakikuyu hawapendagi Wajaluo, ndio maana Wajaluo hawaamini Wakikuyu, sijui Kalonzo kwa sababu Kalonzo hataki, sijui. Hizo ni stori za jaba bwana. Hakuna watu ambao hawawezi wakakaa pamoja wakafanya kazi. Kwani Wajaluo hawafanyi kazi na Wakikuyu? Kwani Wakamba hawafanyi kazi na Wajaluo? Au Wajaluo hawafanyi kazi kwa Wakamba? Huku nje watu wameajiriwa, Wakamba wameajiriwa, Wajaluo, Wakikuyu wameajiriwa, Wajaluo wengine wameajiriwa. Watu wanaajiriwa, watu wanaajiriana hapa. Mtu sijui kama ananielewa vizuri. Hawa watu mpaka wanakuja kujiunga huku waliona, hapa lazima tujipange. Huyu atole, huyu kutoka hapa sio rahisi. Muulize mtu yeyote tu wa ODM atakwambia. Waliona na wakajua kumtoa huyu mtu sio rahisi. Na baba, na kulingana na hesabu zake na dakika za mwisho mwisho hizi hapa mnaziona hizi extra time za baba kwenye siasa hapa. Baba by the time anatoka anataka kuacha watu wakiwa ndani. Wao wenyewe sasa wang'ang'ane wang'ang'ane maisha ikiendelea. Sasa ni kujaribu tu waone itakuwaje. Ndio maana bado kuna hiyo confusion, tuko ndani tuko nje. Ndio hata ikiumana warudi huku ionekane kama bado walikuwa nje, haikuwa inaeleweka eleweka, wako na stand kwamba jamani tumeingia au jamani tumetoka. Wanajua jamaa kumuondoa ni ngumu. Na jamaa akiwa hapa, kwa sababu wale nao walishatoka akina Rigathi wa Kikuyu wale, wakaona waichukulie advantage hiyo na wakaingia. After ODM kuingia, wakaona kupitia hii uchaguzi ambayo inakuja hapa tuna namna fulani tunaweza kama tukapata nafasi hapo ndani. Sasa bado tuna safari ndefu, mtu asifikirie. Unajua, nimemuona Rigathi. Rigathi is doing the right thing. Sisi tunataka watu wajitokeze, mobilizing, si watu kutoka kwetu, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka. Tuna mobilize watu wajitokeze, ni something good. Watu wanakuwa mob, lakini hawa watu hawategemei. Kama wangekuwa wanategemea wangekuwa washa surrender kitambo sana. Hawana watu, hawana watu, lazima watumie hizo shortcuts. Hawawezi wakatufuata njia ile ambayo inatakikana, na wameziba kila sehemu, huwezi ukaingia hiyo State House rahisi. Hiyo gate wamefunga.
Hiyo gate mlinzi ni IEBC, na unaona kabisa ndio kitu ambacho kinafanyika. Mtu asikudanganye, mtu asikwambie kwamba hey, itakuwa free and fair ni si nini. Hakuna cha free and fair. Hawa free and fair elections. Nyewe mnasema nini? Ruto mmoja ambaye alikuwa nje ya serikali 2022, mkaona namna ambavyo akina Martha Koome walikuwa wanamwambia Raila Odinga pale Supreme Court. Huyo Ruto ambaye alikuwa nje, sasa hivi yuko ndani. Historia inavunjwa, sikatai. Watu wanavunja mahistoria, sikatai. But nakwambia mpaka watu watakuja kuivunja hii ya mwaka 2027 one term hii ambayo tunaizungumzia. Hey. Sisemi haiwezekani, hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua. Inawezekana. Umeelewa? Sisemi kwamba haiwezekani. It's possible. It's possible, lakini it's not that easy. Umeelewa? So yani kitu cha kuamka tu kura, wewe umerudi nyumbani ungojee wahesabu na no. Rigathi is doing what we are supposed to do. Mobilize watu nini. Sikiliza hapa Rigathi Gachagua.
Imeendelea kotini. I want really to say, I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini. Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi I want to assure you the people of Juja. Na mimi I want to assure you the people of Juja. Hii maneno iko sawa. Hii uchaguzi inakuja iko sawa. Tuko hapo. Si niko hapo? Si Kalonzo wako hapo? Si Eugene ako hapo? Si Martha Karua ako hapo? Si Matiang'i yako hapo? Sisi tutaketi. Si mimi niko? Si niko? Si munanijua? Si hii mtu ananielewa vizuri? Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mo. Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Eh? So, na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane. Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja. So that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. Na mimi niseme huko Kirima.
Ndio hiyo sasa, hawa nao wana mipango yao na wana vitu ambavyo wao wanataka kufanya ili waingie ndani. Mimi nakwambia, chukulieni maneno ya Rigathi Gachagua serious. Hawa watu wanataka kufuata huko, wanajua huko hakuna mtu ambaye wana compete nao. Wanajua huko fence, eti Team Rigathi waruke na fence. Hiyo ni yao, hiyo ndo wanajua wanaruka vipi. Wao ndo wana pesa, wao ndo wanajua Camargo, wao ndo wanajua IEBC, wao ndo wanajua Supreme, wao wana hiyo fence huwezi ruka. Ukijaribu kuruka hapo wanakukata mara moja. Hakuna namna ambavyo watu unaweza ukatoa idea eti au IEBC niambie.
Rigathi Gachagua hata ana sauti hapo IEBC, hata kuna mtu mmoja anajua. Na hata hawa IEBC hao ambao wako hapa, uko sure wanaweza wakamess na Ruto na kina Oscar Sudi? Wana uwezo wa kumess nao? Wewe unadhani wana ujasiri kwanza hata unatoa wapi wa kumess na kina Ruto? Nyie mnawajua, sio lazima nianze kukwambia wanakuaga hivi wanakuaga hivi. Wewe unawajua vizuri. Yes, kwamba nawaingizia uoga au nini, but ukweli ni Ruto hawezi akakubali kushinda 2027. Hiyo ndio kitu ambacho mimi najaribu kukwambia. Anajua. Fence ambayo mimi nazungumzia watu wataielewa tu. Ndio kulipana mapesa, ndio kufanya nini. Akina Rigathi hawezi. Wanaamini wako na ndio kitu ambacho Raila amekuwa akifanya since day one, but hajawahi kutoboa. Jiulize ni kwa nini. Kuna njia zingine za kuingia hiyo Statehouse na sio kutumia hiyo gate na sio kutumia hiyo kura. Sawa eh? Umenielewa vizuri? Haya. Sasa nyie endeleeni kuongea ghetto, pigeni stori zenu, lakini mjue sio rahisi 2027. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Tupambaneni, bado tuna safari ndefu.